Tulipata maelekezo makususi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama nchini, kwamba jeshi la magereza tuhakikishe tunabadilika na kuhakikisha kwamba tunaendesha shughuli zetu kulingana na hali halisi ya sasa hivi. Sasa tulipokea hiyo ajenda ya mabadiliko na kuianzisha rasmi tangu tulivyoingia madarakani, na kwa muda mrefu tumekuwa tukiisisitiza kwamba maofisa na askari waweze kubadilika kimtazamo na kifikra, ili waweze sasa kutekeleza haya majukumu ambayo tumepewa na serikali. Majukumu ya msingi ambayo tumepewa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunajikita katika uzalishaji wa mazao ya chakula hadi kuweza kukidhi mahitaji ya chakula kwa upande wa wafungwa na mahabusu, lakini pia kutumia rasilimali ambazo tunazo ndani ya jeshi kutatua changamoto zilizopo. Kwa mfano, changamoto ya uhaba wa makazi kwa upande wa maofisa na askari kwa kutumia wafungwa, kuhakikisha kwamba kwa sababu wako ndani ya magereza kwa mujibu wa sheria, basi wanafanya kazi kwa kufyatua matofali hususan katika yale maeneo ambayo udongo unaruhusu matofali kuweza kufyatuliwa na kuchomwa. Lakini pia na maeneo mengine ambayo hauruhusu, kuna option ya kutengeneza matofali yale kwa kutumia hydroform, lakini na matofali ya saruji, ili kuweza kutumia matofali hayo kutatua changamoto hiyo ya makazi, kwa maana ya kukarabati makazi ya maofisa na askari, lakini pia kujenga nyumba mpya. Lakini matofali hayo hayo pia tunayatumia katika kuweza kujenga baadhi ya magereza ambayo hayana ngome zinazotakiwa kuwepo. Kwa hivyo ni moja ya utekelezaji wa hiyo dhana ya mabadiliko. Lakini kuna swala pia la maadili, kubadilika kimaadili na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Kufanya kazi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa. Lakini kubwa zaidi ni kufanya kazi kwa ubunifu, kwa sababu katika mazingira ambayo tuliyokuwa nayo ya tatizo la bajeti, swala linalosisitizwa ni kuhakikisha kwamba maafisa na askari wanafanya kazi kwa ubunifu, wanafanya kazi kwa kutumia weledi na kujaribu kuangalia fursa ambazo zipo ndani ya jeshi la magereza. Na ukiangalia kuna fursa nyingi ambazo sisi tukibadilika kimtazamo na kifikra, hizi fursa tunaweza kuziona na tukazitumia katika moja kujenga pia hata uwezo wa kiuchumi wa jeshi ambao itatuwezesha sisi kuweza kutatua baadhi ya matatizo sisi wenyewe bila kuitegemea serikali kuu. Serikali kuu itakuja pale ambapo pengine kunakuwa na mahitaji makubwa, lakini yale mahitaji mengine ambayo yanaweza yakatatuliwa kwa kutumia rasilimali hizi ambazo tunazo ndani ya jeshi. Kwa mfano swala hilo la kufyatua matofali kwa kuwatumia wafungwa na kuzidisha kilimo, kuanzisha miradi mbalimbali ya uzalishaji, miradi mbalimbali ya viwanda, miradi ya ujenzi na stadi mbalimbali za kazi ambazo pia huwa tunazitumia kama sehemu ya kuwafundisha wafungwa katika kufanikisha program za kuwarekebisha ili baada ya kumaliza vifungo vyao wakirudi uraiani waweze kuwa ni raia wema ambao sasa wanaendesha maisha yao kwa mujibu wa sheria na taratibu, na hivyo kujiepusha kurudi tena kwenye vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo ni dhana hiyo mabadiliko ambayo tumekuwa tukitembea nayo, hiyo ajenda ya mabadiliko tumekuwa tukitembea nayo kwa mwaka mmoja na miezi mitatu sasa takriban, na kumekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu hata katika ziara zangu za kikazi ambazo natembea huko magerezani kwenda kukutana na askari na maofisa na kuona mazingira ambayo wanafanyia kazi, lakini pia nazungumza na wafungwa na mahabusu na waeleza kuweza kujua kwamba sasa tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kufanikisha sasa utekelezaji wa majukumu mbalimbali ambayo tumeambiwa na tumeelezwa na serikali. Lakini na nitumie fursa hii kwamba nitoe pongezi za dhati kwa maofisa na askari nchini kote. Wameonyesha mwitikio mkubwa. Maeneo yote ambayo Tofali udongo wake unaruhusu tofali kufyatuliwa, wanafyatua. Tofali zinafyatuliwa na wafungwa chini ya usimamizi wa askari. Na juhudi kubwa zinaendelea za kujenga nyumba za kujitolea, na kumekuwa na ufanisi mkubwa na mwitikio mkubwa kiasi kwamba ninaamini tutakavyoendelea hivi, basi nina hakika kwamba tutafikia mahala hizi changamoto tutakuwa tumezishughulikia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo nitoe mwito kwamba maofisa na askari waendelee kutekeleza hii dhana ya mabadiliko ya kimtazamo na kifikra kwa kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa weledi, kufanya kazi kwa nidhamu, kuzingatia maelekezo yote ambayo yanatolewa na serikali na kuhakikisha kwamba tunafanikisha utekelezaji wa majukumu yetu vile ambavyo inatazamiwa.